Na leo niko na uchungu sana nikiongea kama mtu wa Mount Kenya. Jana stima imepotea for 8 good hours ama ni 10. Na sisi wa Kenya, especially sisi watu wa vinyozi, tunatumia stima kila siku, ndio tumekuwa tumefinyika zaidi. Wakenya wanatujua sisi kama watu wa Mount Kenya ni watu wa vibarua kidogo kidogo, welding, kinyozi, kila kitu. Sina shida na hiyo. Pia nyinyi mnajua kama Wakenya, hii stima ya Kenya Power, the largest shareholder MP wa Mount Kenya ni mtu anaitwa Ndindi Nyoro. True or false? True or false? Lakini huyu jamaa hajakuja kuongea. Hii stima lineup kuanzia juu hadi chini, management top, senior most management inakuanga ya Wakale. True or false? Lakini leo hivi mmeona badala CS afanyiwe kitu inaitwa dismissal ama atolewe kwa hiyo kiti yake juu ya incompetency, mtu wetu wa Mount Kenya ndiye ametolewa kwa hiyo kiti. Mimi nitauliza kitu moja watu wa Jacaranda. Between Chirchir and MD Gitari, nani anafaa kuwa nyumbani as tunaongea saa hii? Na ninyi ninauliza watu wa Jacaranda, between Chirchir and David Gitari, nani anafaa kuwa nyumbani saa hii?
Gachagua.
Si ni Chirchir? Lakini ni tumeona sisi kama watu wa Mount Kenya, kila kitu itakuwa nafanyika hapa katika hii serikali ni watu wetu watakuwa wakufinywa. Mimi sina shida kwa sababu siko katika serikali ya Kenya Kwanza, lakini brother yangu Omosh ameongea hapa, amesema stima ilikuwa inalia Ruto, lakini stima ilikuwa inalia Ndindi Nyoro. D D D, true or false? Na ndio nawaambia hivi, watu wetu wa Mount Kenya lazima this time tujue katika hii serikali sisi hatuko ndani. Huyu mkora sasa yako Western uko ana initiate project mpya, lakini kwetu Mount Kenya anakuja kuanzia zile zilikuwa za Uhuru Kenyatta. So nikimalizia, nataka kuambia Wakenya hivi na kwanza ni kuomba msamaha huyu Rigathi Gachagua ambaye anaitanishwa na sisi. Kwanza niwaambie watu wa Jacaranda, na mnajua nyinyi, huyu kijana ni vile alikuja huko Mathira, ama huyu chief ni vile alikuja huko Mathira, na nyinyi nyote mnajuanga huyu mzee mshenzi anakuanga mtoto wa Moi. Huko Mount Kenya tumempea mahali atajenga, huyo si wa huko kwetu. Na jana ameweza kutusi baba, na ile matamshi alitoa dhidi ya baba, mimi on the behalf of ya watu wa Mount Kenya naomba radhi kwa baba Raila Amolo Odinga, na niambie Gachagua hivi, na baba aliweza kumwambia jana, hakuna kitu anahitaji kwa hii serikali. Na sisi wa Kenya nawaambia hivi, tusingojee maandamano kama vile Omosh pia ameweza kusema. Maandamano hakuna vile tutakuwa tunagojea baba kila siku, sisi wenyewe ndio tunafinyika. So nikimalizia nataka kuambia Wakenya hivi, Gachagua si mtu wetu wa Mount Kenya, na hiyo ushenzi, hiyo kuhara ya mdomo, hiyo ujinga ako nayo, kiburi na takataka, sisi si Kingpin wetu na hakuna mahali anaturepresent. So asanteni sana, Mungu awabariki.